Kaa vizuri.
Unajua
Karibu sana. Ngoja nikuletee kinywaji maana jua kali. Karibu kinywaji.
Asante. Nikiangalia hii juice nakumbuka siku niliyofukuzwa hapa. Yaani nilitimuliwa, nilikuwa mdogo kama Pliton.
Ina maana mpaka leo unakumbuka?
Ah, nimesahau ndio maana naona niko hapa.
Hujasahau, ndio maana unakumbuka kumbuka. Kunywa basi juice.
Hali ya hewa ishaharibika.
Amna, wala hata usiogope, kuwa na amani.
Kwa sababu kitachofuata hapa sasa hivi ni kumwagiwa maji ya moto. Tukaribika sura sasa hivi.
Hawezi kumwagia maji ya moto yule nikiweko hapa. Hilo sahau kabisa. Kwani uniamini lakini?
Ah, nakuamini, lakini tafuta sehemu nyingine ndio tukaongelee. Sio tena hapa.
Amna, dada wako unamuogopa sana dada.
Sikia, nyie nifanyieni kazi kama nilivyowaambia. Kuhusu malipo msijali, nachotaka mnifanyie kazi kama navyotaka mimi.
Yaani umenichanganya, unajua kuchanganya, nimechanganyikiwa. Hivi si ulisema ni Mkenya?
Ndivyo alivyonidanganya yeye mama.
Kakudanganya, umekurupuka tu kutana naye mi Mkenya. Ha, lo. Hivi watoto wa siku hizi mkoje? Hamwambiliziki, hamwambiwi kitu. Si ndio eh?
Naomba unisamehe sana mamangu na kuahidi sitarudia tena.
Shakusamea zamani, kitambo kabisa. Ila hayawezi kuishia kwangu. Kamwombe babako msamaha.
Naomba ukaniombee wewe, maana nikienda kumwomba mimi msamaha hatanielewa kwa sababu bado ana hasira na mimi.
Sasa ndio ni ukome ujifunze. So unakurupuka tu. Kutana na majizi huko, jambazi, sijui mwizi, sijui tapeli. Embu angalia sasa, aibu tupu, kakutia aibu, umetutia aibu wazazi wako.
Sikubali. Kwa nini unanifanyia mimi hivyo? Hata kama wewe ni mkubwa, unatakiwa uheshimu maamuzi yangu. Sipendi tabia yako. Mwanamke unakuwa na roho mbaya kama mkangasumu. Toka nje sasa nikuonyeshe sasa. Nakwambia hivi, sitaki uniingilie kwenye maisha yangu. Niache, niache na maisha yangu. Kwa nini unaniingilia? Sitaki, nimesema.
Ni watoto.
Nimekuwa mkubwa na mimi. Niache, niache huru na maisha yangu.
Ni watoto, yaani toka nimewakabidhi nyumba imefanya kwa klabu ya pombe sio? Hebu tokeni nje.
Eti kuna nini wewe? Eh? Kuna tatizo gani?
Mama. Mama, juzi nimemleta ule mchumba wangu mamangu, nilikuja kumtambulisha kwenu kwa taniwa mamangu. Lakini mama nina Grace alivyo na roho mbaya mamangu. Amemfukuza. Mama, hiyo haijatosha bado. Leo hii mamangu, Grace anasubutu kwenda kutumia wauni na kumpiga kaka watu mamangu. Na ninavyoongea sasa hivi kaka yuko hospitalini mama.
Hivi ni watoto mbona mnataka kuniletea kesi? Wewe pumbavu, hebu toka nje mara moja huko.
Kwani hakuna sehemu nyingine unapoweza kwenda kukutaniana na huyo mchumba wako? Ni lazima umlete hapa eh? Kwanza anatutia aibu familia.
Mwanaume gani ule wa kuwa naye? Kweli hivyo unasubutu kuwa na mwanaume muuza machungwa wewe?
Yaani wewe kwani maskini haruhusiwi kuoa nyumba hii? Wewe badala ukae na mdogo wako mshauriane, leo unakuwa kila siku mnazozana mnazozana nini? Na kuhusu huyo mwanamume alishamtolea taarifa na tukamuomba amlete. Umaskini sio tatizo.
Mimi sijui anamtaka.
Acha roho mbaya.
Mimi wa kumtaka yule mchafu vile?
Mama sio muona.
Jamani.
Huyo kijana amelazwa hospitali gani?
Amelazwa pale karibu na benki baba.
Okay, haya, funga mlango tuende Grace. Funga mlango. Twende tukamwone kijana kwanza hali yake inaendelea. Twende. Mtoto ana shida sana.
Kama yeye huyu ameshakubali kuja kujitambulisha, ni kwa nini dadako achukue maamuzi ya kuwatafutia watu aje apigwe hivi?
Mama, mimi naona haya yaishe. Kutokana tayari
Kirahisi tu yanaisha tu, si ndio? Ujihurumia hata mifupa yako, mwili wako, si ndio? Yaishe tu kirahisi.
Wewe vipi, mbona uko hapa?
Baba na Douglas huko panalipa malipo mama.
Mgonjwa mwenyewe anaendeleaje?
Mgonjwa mwenyewe huyo hapa mama.
Jambo baba.
Nashukuru Mungu naendelea vizuri tu. Vizuri.
We binti, unataka kuniambia huyu ni mama yako?
Eh mama. Eh ndio, huyu ndo mama yangu.
Huyu mdada aliyetusalimia ndio tuliyembadilishia mtoto. Asante nesi.
Kama ni vipi basi turudi nyumbani tukayazungumze.
Hem, twende. Twende, twende. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijielewi. Wenyewe wapo hospitali na mtoto wangu akawafuata ili waje wazungumzie ule ugomvi. Hivi nifanye nini?
Kwani wanakuja hapo nyumbani kwako?
Ndio. Na watoto ndio kisha wameshapendana. Nifanye nini?
Mimi nakushauri kitu. Bora tu uwe mkweli. Kwa lolote litakalotokea, bora tu uwe mkweli.
Eh? Sasa na mume wangu akija kujua itakuwa vipi? Si nimejiunguza mimi kabisa jamani.
Huo ugomvi ni makusudi ya Mungu nyinyi kukutana. Kwa hiyo chukua hiyo fursa kuongea nao, bora uwe mkweli kwa chochote kitakachotokea, lakini lazima useme ukweli kuliko watoto kuoana. Na ukitaka ushahidi uwalete kwangu, kwa sababu hata kitendo nilichokifanya nafsi inanisuta, najisikia vibaya sana. Na cha kukushauri, wakati unaenda kule mpitie mjumbe muende naye.
Aha, hapo sawa. Ngoja mimi niende. Asante.
Sawa.
Kwa heri. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Za asubuhi mjumbe.
Salama, umeamkaje?
Salama.
Kwema huko?
Sasa mjumbe, mimi nina shida. Naomba tu unisaidie twende pale nyumbani.
Mbona hai hai namna hii? Kuna usalama kweli?
Nina shida mjumbe.
Haya, kulikoni kuna shida?
Samahani, naomba ukanisaidie kule nyumbani.
Haya, kwa kuwa nilikuwa natoka, twende tukaijulie huko huko.
Nakuomba. Ndio. Haya.
Unajua sisi binadamu hususani nyie ni jamii ya wanyama. Wewe kama ni kwa forest, wewe nikikuangalia unakuwa kama we ni monkey. Monkey yako black, hako white, monkey ni black.
So wewe nikikuangalia we ni monkey full. Hubishi, sivyo? Ah, we ngoja, ngoja, ngoja. Ah, monkey hako na problem na namna hiyo. Monkey ako napiga job zake nyingine. We si monkey, we ni giraffe. Giraffe ni nembo ya TZ, ni nembo ya gava ya TZ, si KE. So hii nikiangalia hii ni zebra. Vile naiona vile macho yake ilivyo, iko na macho poa. No. We, acha kuniangalia na macho hiyo. Acha ujinga. We ni donkey. Donkey ako nabebeshwa mizigo anytime. Ndio maana hii fundi yako inakupeleka, inakubebesha bed, inaingia ndani, outside inatoka nje, inaingia ndani, inatoka nje. So we ni donkey. Donkey anabeba mizigo anytime. Iko hivi, achana na hiyo. Hiyo ikiwa kwa forest ndio inakuwa hivyo. Juzi nikapata mzungu ako na big camera. Eh? Yaani ile kamera kubwa. Kamera kubwa ile ikanipa mimi, nikaangalia. Kucheki hivi nikaona lion. Unaijua lion? We uko na macho mbaya uijuangi. Unaijuaga kula tu. We ni boya. Lion ni mnyama big, iko na ni simba. Ni simba, lion ni simba, iko na mkimbiza swala. Kwa kumkimbiza swala ikapiga na ile kucha yake, wa swala ikalala chini. Vile inalala chini ikajikuta ile swala iko inarusha miguu mingi. Ngoja. Hello Mr. Beneficial. Ah, niko na kijana mbili. Naipigisha story mob, so takupigia baadaye Mr. Beneficial. Okay? Sawa eh? Aya. Okay. Sasa niko nazungumzia nini?
Sio umesha kwenye kumlaza chini, sio amelala chini.
Wait. Nikamlaza chini. Basi ile manzi ikamka pole pole, ikanikumbatia kwa kifua, ikasema oh my gosh, niko na kijana, niko na boy smart, niko na kijana poa. Mimi nikasema oh my god, niko na manzi msupa.
Kwa hiyo baba, ukawa umemkumbatia swala wewe. Eh?
Eh? Ai. We ni mjinga, si mjanja. So mjanja iko na mguu mrefu, we iko na mguu mfupi kiasi gani? Unashindwa kukanyagia story isonge. We ni boya. Na nyinyi ni nyumbu. Siwezi piga story na nyumbu. Nyumbu hako na akili poa. Nyumbu anaweza run anytime. So mmenivunja ile mudi. Mko mmevunja mudi yangu. Next time nitawapigia story nyingine. So siwezi piga story tena na nyie. Nimeona si vijana poa.
Kwa kutudanganya.
Amnanitoa kwenye mood.
Ah! Akakulaza kwa kifua. Bwana huyu.
Nataka kumkamata muongo. Sehemu alikoishia Anadimix.
stori zake. Ah. Akalala kwa kifua. Sijui kwa nini. Wakati kwa simba baba.
Yaani kunifanyisha mimi na donkey. Yaani hajioni yeye.
Ila mwanangu na huo weusi kweli unafanana. Ah, so mimi.
Mama Mandela, wale vijana waliompiga Mandela wametumwa na huu msichana hapa.
Eh.
Sikiliza Mama Mandela, usilie. Umeniita ili nilisikilize jambo hili na niweze kujua tunafanyaje.
Mama Mandela, punguza jazba. Ngoja tusikilize hili litafikia wapi.
Mimi mke wangu sasa hivi ni mjamzito.
Oh, safi. Hongera sana.
Na mtoto wa kwanza akijifungua wa kike namfukuza. Na hilo yeye analifahamu.
Ah, hapo ndipo unapokosea ndugu yangu. Kwani ni familia ngapi unazozijua ambao watoto wa kike wamekuwa ni faida sana kwao? Dunia nzima kuna marais wa kike, kuna viongozi wa kike, Kuna makamu wa rais wa kike, kuna viongozi wote kila mahali wa kike, na wamekuwa ni faida kubwa kwenye familia zao.
Yaani wewe jinsi unavyosharadia watoto wa kike, ndio maana tabia zako zimekaa kike kike wewe.
Ndugu, imefikia tu unaniona nadharau namna hiyo? Okay, sawa. Lakini nataka kukumbusha kwamba mtoto yote anazaliwa kwenye familia yako ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Nesi, nitatumia muda gani kutoka watoto kwenye chumba cha joto?
Ameshakaa vizuri, dakika 3 nitakuletea.
Uliniambia ni mtoto gani tena?
Wa kike.
Nesi, naomba nisikilize. Wewe ni mwanamke kama mimi. Naomba unisaidie. Yule mwanaume ataniua. Alishaniambia hataki kusikia habari ya mtoto wa kike. Yaani nikizaa mtoto wa kike nitafute pa kwenda. Naomba unisaidie mwanamke mwenzangu. Naomba nibadilishie huyo mtoto.
Ha? Kubadilisha mtoto? Ushasikia hospitali gani inabadilisha watoto?
Nesi, nakuomba. Mimi sijui hata mimi kesho naweza kukusaidia sehemu yoyote. Sisi ni binadamu, nisaidie nakuomba nesi. Sijui nitaenda wapi na huyo mtoto.
Kwa kweli dada yangu hapo utanisamehe, sitaweza kufanya kitu kama hicho. Nitafukuzwa kazi.
Najua unaweza. Na uzuri unayo na nafasi unayo kufanya hivyo.
Okay, sawa, nitakusaidia.
Asante.
Mama Mandela, unataka kuniambia Mandela sio mtoto wangu?
Ndio baba Mandela.
Unasemaje?
Mandela sio mwanao. Na pia nimeamua kuliweka wazi ili mnisamehe. Na pia hawa watoto ni ndugu.